Mwenyeji anaitwa Mwalimu Samuel, sema Samuel. Mwalimu Samuel mtu mzito, sema mtu mzito. Lakini katikati yetu tuna cameraman, sema cameraman. Tunaye mwalimu wetu. Sasa huyu ngoja aje ajitambulishe mwenyewe. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nyuma mnanisikia? Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa majina naitwa Isha Zakaria. Ya, ni mwalimu by professional mwalimu. Nafundisha shule ya sekondari kama nyinyi, wanafunzi kama nyinyi. Ni mwalimu wa language, pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Amina. Pia ninasoma bado, ninasoma kama nyinyi. Amina. Hivyo tunawapenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi Jumapili walikuja kanisani? Hebu tuone, mshika ngoma, mshika ngoma. Mshika ngoma. Mshika ngoma. Nani waliokuja kanisani? Hebu simama. Simama. Simama waliokuja kanisani. Simama. Sasa unajua nini? Sasa unajua nini? Hebu mwambie rafiki yako ulikose. Mwambie rafiki yako ulikose vitu. Mwambie next Sunday. Mwambie next Sunday. Usikosekane kwenye kituo. Haya, kaeni. Jumapili ijayo jamani, kama kawaida, au sio? Itakuwepo kituo ni pale pale. Mwalimu Apollo atawaimbia asubuhi. Gari itakuwepo, tunaita siku nini? Ni school bus au nini? Sio school bus. Ah, okay. Inaitwa staff bus, au sio? Staff bus. Itakuwepo mahali hapo pazuri kabisa shuleni jamani. Mimi nitafurahi nikiwaona mkiwepo, au sio? Nitafurahi nikiwaona jamani. Wewe usikosekane, wewe usikosekane, usikosekane jamani. Wewe usikosekane. Wewe mwanamke. Sawa. Sasa iko hivi, ngoja tupite kwenye neno kidogo. Dakika 20. Sasa iko hivi, wangapi wana Biblia? 5 dakika 20. Okay, wangapi mna Biblia? Wangapi mna Biblia? Wangapi mna Biblia? Nyosha Biblia yako. Aise, nyosha Biblia yako, unasemaje? Nyosha Biblia. Nyosha Biblia. Kwa mara ya kwanza Biblia ni siku. Kwa mara ya kwanza nyosha Biblia. Kwa mara ya kwanza nyosha Biblia. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Nyosha Biblia. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Next week kuna Biblia, sawa eh? Wangapi na madaftari? Nyosha madaftari.
Sana. Tunaenda somo ambalo linaitwa Biblia. Sema Biblia. Biblia, what is the Bible? Biblia ni nini? Basi kuwa makini, kaa kwa utulivu sasa. Tuingie kwenye neno. Na dakika 10 tu, na dakika 10 za kupita hapo. Biblia ni nini? Swali, Biblia ni nini? Biblia ni nini? Anayefahamu Biblia anyoshe mkono. Biblia ni nini? Biblia ni nini? Ngoja tuanze na Bakabeni. Hapo kijana Isambuli. Biblia ni nini? Kitabu chenye maandiko ya Mungu. Vingine? Eh? Asante. Amesema Biblia ni kitabu ambacho kinatumika kufikisha ujumbe au taarifa kwa ajili ya jamii. Mwingine? Karibu. Biblia. Huyu anasema Biblia ni taa. Light. Eh? Anasema Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Wewe hapo beauty. Eh? Sora. Biblia ni neno la Mungu. Hapo kijana. Biblia ni kitabu ya Biblia ni kitabu cha Mungu chenye maandiko nini? Okay, wote mmefanya vizuri na wote mmesema kitu ambacho ni kizuri. Tumalize hapo. Biblia ni muunganiko wa vitabu mbalimbali vilivyoandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Asante sana. Yote ni majibu mazuri na yote mnaweza. Kwa hiyo unaweza kuandika definition hii kwamba Biblia ni kitabu kilichoandikwa na Mungu mwenyewe kupitia wanadamu waliochaguliwa kulingana na wakati au majira kwa kusudi maalum. Biblia itaripiti vizuri ukiwa unaandika. Wewe sio genius. Sio genius kiasi hicho. Sawa eh? Unapokuja kwenye kipindi cha dini uwe na daftari ya kuandika. Sasa muwe na daftari za kuandika. Sawa eh? Muwe na daftari za kufanyeje? Kuandika. Kwamba Biblia ni kitabu kilichoandikwa na Mungu mwenyewe kupitia wanadamu. Aliwachagua kulingana na wakati au majira. Kwa hiyo tunaposemea Biblia tunamaanisha kwamba ni kitabu ambacho Mungu ameandika mwenyewe ila kupitia wanadamu, ila kupitia nani? Kwa majira na kwa nyakati. Haleluya. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia huwa kuna nyakati na huwa kuna majira. Sawa eh? Amen. Ya, kuna vipindi, kuna nyakati na kuna majira kwa kusudi maalum. Lakini vipindi vyote hivi vinatufundisha kwa wakati uliopo, wakati ujao na wakati utakao. Sawa eh? Pia tena Biblia ni maandiko ya Mungu mwenyewe kama tulivyosema, kwa ajili ya wanadamu kuwaonyesha taswira na mambo ambayo yatatokea baadaye na mambo ambayo yatatokea. Okay. Kwa hiyo sasa unaposhika Biblia yako na unapoisoma unatambua kwamba hapa ninasoma maandiko yaliyopita, na ninasoma maandiko ya sasa, na ninasoma maandiko yatakayo kuja. Mathayo 24 Yesu anatabiri mambo ambayo yatakuja. Na ukisoma kwenye Luka tena na Yesu anatabiri mambo yatakayo kuja. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza Yesu anatabiri mambo yatakayo kuja. Naomba twende pamoja. Mambo yatakayo kuja. Umeshaona eh? Ukisoma kitabu cha Yoshua au kitabu cha Waamuzi kinasema vitu ambavyo vimefanyeje? Vimepita. Haleluya. Vitu ambavyo vimefanyeje? Vimepita. Kwa unaposhika Biblia kuisoma unatambua kwamba ninasoma mambo ya nyakati wa sasa, mambo ya nyakati yatakayokuja na mambo ya nyakati ambayo yamefanyeje? Yamepita. Mambo ya nyakati ya sasa, Timotheo wa kwanza na ule mstari wake wa kwanza, Timotheo wa kwanza ile sura yake ya 4. Paulo anamwandikia kijana wake mmoja jina lake anaitwa Timotheo. Sema Timotheo. Timotheo. Timotheo alikuwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 17. Sema 17. Lakini Timotheo alipokuwa alikuwa na miaka 17 alikabidhiwa kanisa moja la Efeso. Sema kanisa la Efeso. Kwa ajili ya kulichunga na kuwaongoza watu wa mahali pale, wazee ambao wamezidi umri, wa mama, mabinti wenzake, na vijana wenzake, Alipewa nafasi ya kuwachunga na kuwafundisha maneno ya Mungu. Mtume mmoja jina lake anaitwa Paulo akamkabidhi waraka huu Timotheo. Sasa anamuonyesha mambo ambayo yatakayokuja, ambayo anatakiwa aishi kupitia hayo. Ukisoma pale Timotheo wa kwanza sura yake ya 4:12, Paulo anamwasa anamwambia, na mtu yeyote asiudharau nini? Asiudharau nini watumishi? Ujana wako, bali uwe kielelezo katika mwenendo, usafi, utauwa na upendo. Sema upendo. Sema love. Kwa unaposoma Biblia unapata picha namna hiyo kwamba ni kitabu ambacho kinatuonyesha mambo yajayo, mambo yatakayokuja na mambo ya sasa. Haleluya. Haleluya. Na pia tena katika Biblia kuna masuala ya ushauri au kuna mithali, kuna nahau. Unakutana na mtu mmoja anaitwa Suleimani. Sasa leo tutaenda kusoma Mithali sura yake ya 6 na ule mstari wake wa 6. Pale kuna maandiko mazuri ambayo leo sasa somo letu ndio tutaendea kwa dakika kadhaa ambazo ninazo, kama dakika 5 mbele. Tutaenda kusoma hiyo Mithali 6 mstari wake wa 6. Mithali 6 mstari wake wa 6. Okay. Mithali 6 mstari wake wa 6. Mmefika kwenye Biblia? Tusome wote pamoja. Mmefika? Funua Biblia, Mithali. Kuna vitabu vigumu vya Biblia kuvipata kama Nahumu, Habakuki, Yona. Zaburi, Mithali sura yake ya 6 na wale mstari wake wa 6. Haya, sikilizeni nyinyi ambao mna Biblia, masikio yenu yawe huku, sawa eh? Umepewa mdomo mmoja kuongea, masikio mawili ya kusikiliza. Sikiliza sana kuliko kuongea blaza. Huyo utaongea naye tu. Sawa? Msikilize na sasa hivi ni wakati wangu wa kutaja, kwa mtulie. Sawa eh? Mtulie, mwalimu anaongea. Sasa Mithali 6 mstari wake wa 6 maandiko yanasema, ewe mvivu mwendee chungu. Safi sana, wote masikio yako vizuri. Tunaanza. Ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Chungu, wangapi wanamjua chungu? Chungu. Sio chungu cha kupikia. Chungu. Sawa. Hebu nyosha mkono mnamfahamu chungu. Okay. Naona wengi hawafahamu. Chungu ni mfumo fulani hivi wa mdudu wangapi wanaifahamu siafu? Siafu. Mshakutana na siafu zile kubwa zenye msafara, unakuta zimebeba nini? Ndio, mshakutana nazo. Sasa yule kwenye lugha ya Biblia anaitwa chungu, sema chungu. Na ndio lugha yake sanifu ya Kiswahili, chungu. Haleluya. Sasa maandiko yanasema hivi, ewe mvivu mwendee chungu ukamtazame. Kwa nini Biblia inasemea kuhusiana na kwenda kutazama maisha ya mdudu mdogo sana ambaye hajai mkononi, ambaye jina lake anaitwa chungu? Anasema mtafakari sana chungu na uifuate njia yake. Yaani tujifunze kupitia kwa mdudu chungu. Na anaposema ewe mvivu, hata shuleni kuna wavivu kibao, naona kuna mwingine kalala. Kuna wavivu kibao. Si ndio hivyo eh? Yaani kuna wavivu kibao. Na ndio maana shuleni sio wote tunapata namba moja na sio wote wanapata A. Haleluya. Sio wote wanapata namba moja na sio wote wanapata A. Sasa sikiliza tupate dozi. Sema ngoja nipate dozi.
Ngoja nipate dozi.
Anasema ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake. Naomba utulivu kidogo. Zitafakari njia zake. 7. Kwa maana hana akida. Haleluya. Wala msimamizi wala mkuu. Tunaposemea akida, akida ni neno la kizamani sana ambalo walikuwa wanatumia sana. Maakida walikuwa ni watu ambao wana vyeo. Alafu chini ya akida kulikuwa kuna watumwa. Paka bencha, naomba unisikilize. Chini ya akida kulikuwa kuna watumwa ambaye anawatumikisha. Sasa yule mkubwa wa watumwa alikuwa anaitwa nani? Akida. Maandiko yanasema kwamba huyu chungu hana akida, yani hana kiongozi. Are you flow?
Yes.
Hana nini? Hana kiongozi huyu mdudu chungu. Hana nini? Kiongozi.
Nasema hana akida wala msimamizi wala mkuu. Sasa hawa wadudu wa mfumo wa siafu hawanaga kiongozi wala hawanaga mkuu ambao anaongoza safari yao. Lakini kwa nini Biblia imechambua mdudu mzuri kwamba wanafunzi wa Vingunguti tupate kujifunza kupitia kwa huu mdudu mzuri kabisa chungu? Nani anasema? Lakini hujiwekea akiba. Sasa angalia maajabu ya mdudu, sema maajabu. Yaendelea. Sasa angalia sasa maajabu au mdudu chungu. Nani anasema? Lakini ujiwekea akiba. Sema akiba. Akiba. Na akiba siku zote haifanyeje? Haifanyeje? Anasema ujiwekea akiba ya vyakula wakati wa jua. Ujiwekea akiba nini? Wakati wa nini? Wakati wa nini? Wa jua. Ujiwekea nini rafiki zangu? Akiba. Wakati wa nini? Wa jua. Hapo nasema ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ukusanya chakula chake wakati wa nini? Wakati wa nini? Sasa iliandikwa tukilileta kwa wakati huu. Tulia sasa, naongea ni moja. Iliandikwa tukilileta kwa wakati huu au kwa nyakati hizi ambazo tunazo. Kwa nyakati hizi ambazo tunazo, nilikuwa naongea, naomba utulie. Usitake kujua ubaya wangu my friend. Au sio? Tulia, kwani ukitulia ukinipa muda wako basi sawa. Tunaendelea. Utaongea sana. Au sisi ni wasomi, watu wasomi tunaelewa. Nitakushangaa. Yaani ukizidi kuongea utaonekana mburura. Na mimi hapa hamna mburura, si ndio hivyo? Sisi wote ni wasomi hapa tunajielewa. Si ndio hivyo? Na msomi anayejielewa anaenda kwa adabu, anajua wakati wa kuongea na wakati wa kufanyeje? Kunyamaza. Sasa anaposema kwamba uchungu ukusanya mavuno, ukusanya akiba ya chakula siku ya mavuno. Na anakuwa na maana gani? Yaani ni kwamba huyu jamaa, huyu mdudu chungu huwa anajiwekea hazina yake, huwa ana ghala yake ya kujiwekea mazao, akijua kwamba kuna wakati unakuja, wakati wa njaa, wakati wa kiangazi. Sasa hii inatufundisha nini kwa karne ya 21 au kwa sisi wanafunzi wa Vingunguti Sekondari? Anaposemea wakati wa mavuno, ni wakati ambapo umeanza mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza ni mwezi ambao walimu wengi wanajiwekeza sana katika kuwafundisha, si ndio hivyo wanafunzi? Wanawafundisha sana, wakata topic, wanakata topic, wanakata topic kama hapa nini? Hii history, au sio? Ndio. Haya mawe ya zamani haya, si ndio hivyo? Ndio. Na mimi nimo. Sasa iko hivi. Sasa tunaposema kwamba ujiwekea nini? Ujikusanyia mavuno au akiba siku ya mavuno. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu kuna pepa, au sio? Kuna nini? Kuna mtihani, si ndio hivyo blaza? Sasa anaposema kwamba ujikusanyia mavuno au mazao siku ya mavuno, yaani siku ile ambayo muhindi ushakuwa, ushakomaa, unatakiwa kaukate, aidha upeleke gara, aidha ule, aidha uchome. Haleluya. Sasa walimu wanafananishwa na au nyie system zenu za maisha zinafananishwa. Wakati wenu mavuno ni ule wakati ambao kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, pale kuna likizo mwezi wa nne, wa tano tunaingia, wa sita kuna pepa inapita hiyo msimu. Umeona hizo nyakati? Baada ya kupita hiyo nyakati, wa saba, wa nane, wa tisa unakutana tena na pepa, 11 hiyo tena pepa, au sio? Kwa ni mpera mpera. Sasa anaposema wakati wa mavuno anamaanisha wakati wa kwako mwanafunzi kuwekeza, yani kukusanya mavuno na kuyaweka kwenye ghala. Ghala mwanafunzi ni nini? Ni nini? Ni nini? Ghala mwanafunzi ni kichwa. Sasa anaposemea kuweka akiba au kwenda shambani kuvuna mavuno yako, shamba la mwanafunzi ni nini jamani? Ni nini jamani? Na ndio maana walimu wanaasa madaftari yenu myafanyeje? Muyatunze na muyapende. Haleluya. Ile imekaa kidogo, myatunze na myafanyeje? Maana najua shamba la mwanafunzi ni daftari lake, jembe la mwanafunzi ni kalamu yake, au sio? Mavuno ya mwanafunzi ni akili yake. Sawa sawa, rafiki zangu. Sasa naposema kwamba siku ya mavuno na kusanya yale mavuno, ni kwamba mwezi wa kwanza mwanafunzi anatakiwa struggle, asome sana, somboka sana. Mimi kipindi nasoma, rafiki zangu hapa ananiambia soma utoboe ozoni. Yaani usome mpaka jua liwake likukuta na unakomaa. Jicho shalitoa. Kama fundi wa sambovu. Shatoa jicho. Kwa unatakiwa unawekeza, unasoma sana, unasoma sana.
Yale madini yanakuwa yanaingia kichwani, au sio? Yanaingia kichwani. Hapo siku sasa, siku ya gari au siku ya jua. Siku ya jua unajua ni siku gani rafiki yangu? Siku ya jua ni ile siku ya mtihani ambapo utakuwa umekaa peke yako. Na kuingilizia nishawaambia ni dhambi, na ukifa hujatubu unaenda motoni. Sema amina. Na hapa Kasipeta hapa hatufungi waingiliziaji, au sio? Hatufungi wapiga chambo. Rafiki yangu mmoja, nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Furaha. Nilisoma naye. Nilisoma naye bwana, alipofika kidato cha 4, hiyo rafiki yangu alikuwa yuko shabo sana kwenye masuala ya elimu. Sasa siku ya mwisho ilikuwa ni mtihani wa civics. Hiyo sio kwamba weka civics na hisabati, civics na maths. Sawa? Sasa yeye alikuwa hajui masuala yote. Siku ya mtihani wa civics, jamaa ndo anakamata anaenda ukutani, alikuwa anakaa naye geto moja. Ukutani anasoma what is a poverty? Ndo anaanza kumeza definition ya poverty. Maandiko anasema utavuna ulichofanyeje? Ulichofanyeje? Sasa yule jamaa alishindwa kuwekeza mazao yake siku ambapo mwindi uko hit, yani mwindi umeiva, akashindwa kuvuna mazao awekeze. Yaani akashindwa kusoma. Sasa iko hivi, kuna wakati wa jua utakuja ambapo mvua haitanyesha katika ardhi, wala majani yatakuwa yamekauka.